Mastaa wakiongozwa na Diamond Platnumz wamejitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ame posti video ambayo siku ya jana aliweza kumnunulia mama yake mzazi gari aina ya Prado kwa gharama ya milioni 160, gharama ya milioni 160. Na Khadija Kopa bwana akawa anaulizwa na Kiredio kwamba hii pesa ungepewa na Zuchu ukanunue gari ungeweza kununua? Khadija Kopa akasema hapana, milioni 160 yote ninunue gari siwezi, labda ningenunua gari ya milioni 40, milioni 30, alafu nyingine ningefanya mambo mengine, lakini sio yote kununua gari. Naona bwana, so mama kidogo ndo hivyo, unajua tena hesabu. Lakini Zuchu ndo hivyo ameamua kuitungua yote milioni 160 kwenye gari ya ndoto ya mama yake,
Vipi? Gari hapa.
Mama Sinza sio mbali
Ilipo mini supermarket yako.
Siku zote ulikuwa unalalamikia, oh, nataka gari mpya, school bus yangu hii nimeshaichoka, ishakuwa nini, nataka Prado, nataka Prado. Nimekununulia Prado. Twende kalione. Mama, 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 mama huyo.
Kwani ana jambo dogo? Nategemea hii delivery. Mama yuko
Hii delivery. Ona kitu hicho.
Unaandika wewe.
Mama, mama huyo, mama, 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 mama huyo, mama. Mama, njoo, njoo usome ujumbe wako, njoo usome ujumbe mama.
Nakupenda sana mama.
Ah. Jamani, Malkia, ulikuwa unasema kila siku nataka Prado, nataka Prado.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu wangu.
Prado ndo hii.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu na kuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie pale palipopungua baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amin thumma amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atuondoshie husda, hasada, atuondoshie ubaya wote inshallah.
Amin thumma amin.
Mungu akujalie maisha marefu mwanangu, nife unizike.
Wala usife. Hiyo hiyo siitikie amin. It's been a journey. Mamangu siku zote alikuwa ananiambia, ninunulie Prado, hebu ninunulie ile gari kubwa. Lakini unajua kwenye maisha ya upambanaji kila kitu kina hatua. Kwa hiyo kwenye mwaka wangu mwaka jana nilisema acha nimnunulie mama gari. Kila siku nikisema nitafanya kesho, nitafanya kesho. Naweza ikafika hujafanya ukajilaumu. Kwa hiyo nikajiwekeza, nikamtafuta Shamira. Shamira akanambia kuna watu Kiredio anapendaga kufanya nao kazi kina Troni, kwa nini tusiwacheki wale? Troni akanishauri gari gani ya kuchukua, akanitumia rangi nini. Mimi sijui magari. Kwa hiyo nilimwachia yeye kila kitu. Na niseme namshukuru kwa sababu hata hii delivery aliyoifanya, mimi nilipanga kumsurprise mama. Delivery aliyoifanya sijaitegemea.
Ungepewa milioni 160 na Zuchu ukanunue hili gari ungefanya nini?
Mimi singenunua hii.
Ungenunua gari gani?
Ningenunua angalau 40,000, milioni 40, milioni 30, lakini
Hapo nyingine ungemrudishia lakini.
nirudishie wapi? Sikanipa, ningefanya mambo mengine.
Hawa ni Troni Motors, tumeaminiwa na Zuhura Zuchu, msanii wa kwanza mwezi wa kwanza kumnunulia mama yake gari kubwa kama hii hapa. Mama, hongera sana.
Asante. Au Troni Moto unapeleka pesa kidogo kidogo.
Unapeleka pesa kidogo kidogo.
ambapo Zuchu amepost na kusema jana ilikuwa siku moja kati ya siku nzuri sana katika maisha yangu, sababu nilitimiza moja malengo yangu ya kumnunulia mama yangu gari ya ndoto zake. Walai, kwangu mimi kama binti mpambanaji sio kitu kidogo, haiko raha ya dunia kama mama yako kufurahi. Anasema hii ni hisia ambayo haiwezi kuelezeka kwa maneno. Alhamdulillah, na waombea watoto wote wenye wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atupe na sisi nafasi ya kuwatimizia wazazi wetu ndoto zao, amin. Namshukuru sana kwa dhati mume wangu, ana mchango mkubwa sana kwenye kila ndoto yangu, haniachi peke yangu. Allah akulipe kwa moyo wako mzuri na aendelee kukuongezea unapotoa, amin. Na Diamond Platnumz hapa amejitokeza kwenye comment section kwa Zuchu na kuweka emoji ya crown, akaweka emoji ya kushukuru, akaweka emoji ya kopa na kusema super proud of you queen, super proud of you queen. Akaweka emoji za crown, kushukuru na kopa. So hiyo ni comment ya Diamond Platnumz, ambako huyu akaja akasema anasemaje? Aunty Ezekiel akaja akaweka emoji za makopa kama yote matatu na kusema wow.
So Aunty Ezekiel pia amevutiwa ambapo Zuchu amekuja na kumjibu Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba yani, akaweka emoji ya kopa pia. Yeye anasema Zuchu hongera sana Zuchu, na mimi naomba niwe dereva wako my sister. Anasema Zuchu hongera sana, umefanya jambo kubwa Zuchu. Zuchu nishagairi kuwa msusi bora, kwamba Zuchu nishagairi kuwa msusi bora, niimbe tu kwa kweli. Huyu anasema Zuchu, neno langu kwako Bi Zuhura, Allah akujalie sana na akulinde na maadui, endelea kumjali mama usimchoke. Huyu anasema Aunty Ezekiel akasema, huyu hapa anasema Aunty Ezekiel, wanawake mnaweza. Huyu anasema kwamba Zuchu aliambiwa kopa sukuma akazaliwa Zuchu. Zuchu aliambiwa kopa sukuma akazaliwa Zuchu. Huyu anasema kwamba Zuchu, video yako yatembea tu da. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel we naye gari tu kwamba gari tu la kuki liko wapi hatulioni. Huyu akaja akasema Zuchu, lile school bus, kwamba lile school bus kasema hataki. Huyu akaja akasema Zuchu madam na mimi ni sapoti kwa kuitaja tu Lemo Juice. Anasema ili siku moja ni agize na Troni Motors. Hii comment na itunza, hongera sana. Okay. Huyu akaja akasema Aunty Ezekiel na wewe anti bwana na wewe Aunty Ezekiel fanya jambo na wewe kuhusu kama mwenzako kama Zuchu kwa mama yako. Okay, wanamwambia Aunty Ezekiel. Test Chocolate akaja akacomment na kusema wow, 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 wow. Mashallah, mashallah, mashallah. Hongera sana Zuchu, akaweka emoji za makopa. Angela TZ akaja akasema jamani, jamani, huyu hapa anajiita Linofine anasema kwamba mnataka mama zetu waone wamezaa kondoo. Okay, nilikuwa nimesha kusomea. Director John akasema hongera sana baby, hakuna kama mama, ambako Zuchu akasema asante sana dada yangu. Mark akaja akasema oh jamani, na mimi Mungu anifanyie wepesi kwa mama yangu. Ashurei akaja akasema mashallah, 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 na watu wengine kadha wa kadha. Ambapo Feti Nyashi pia hapa amekuja na kusema mashallah, hongera sana. Huyu anasema dear mom, siku moja na wewe nitakununulia zawadi nzuri, lakini wengi wetu huwa tunaishia kwenda kujengea makaburi ya mama zetu sababu hatupo nao tena, lakini kupitia furaha ya wazazi wenu huwa tunajipa moyo na kupata faraja tukiona furaha zao. Si rahisi kujua, lakini wengi wetu tunafurahi sana na kuvutiwa sana na picha kama kwamba tunavuta picha kama ni mama yangu pia ningekuwa namfanyia kitu kama hiki. Kimkiando akasema hongera sana mashallah DJ Tony play mama yake Zuchu isindikize zawadi ya mama. DJ Tony akaja akasema naiacha mpaka mwisho, sifanyi chiki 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 chiki. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kila ninapoona watoto wanapowafurahisha wazazi wao kwa zawadi au heshima, moyo wangu hujaa furaha na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Nimepitia mapambano mengi katika maisha yangu, nikihudumu katika jitihada zangu bila kupumzika, nikitamani siku moja na mimi ni wafurahisha wazazi wangu, ingawa kuna muda nadondoka katika utafutaji na anguka sifiki malengo, ila ndoto yangu ipo pale pale, nipate kuwa sababu ya tabasamu na furaha au fahari kwa wazazi wangu. Ninajua kila jitihada, kila sala, kila sadaka ya dhati ni sehemu ya safari hii. Leo natoa hongera sana kwa dada yangu Zuhura Zuchu kwa moyo wako wa shukurani na upendo kwa mama yako Khadija Kopa. Umeonyesha kuwa baraka za wazazi na sala ni nguvu kubwa zaidi. Mungu akujalie siku, Mungu akijalia siku yangu itafika na nitashuhudia tabasamu la wazazi wangu liking'aa kwa furaha na kuridhika. Hii ndoto si mali wala heshima ya dunia, bali ni upendo wa kweli, shukurani ya dhati na thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Hongera sana Zuchu wangu, mama yangu alitamani sana dhahabu Tukamwambia tukikua tutakununulia uvae kiunoni, masikioni, mabegani. Mungu alimchukua kabla hajavaa. Sasa hivi ni kwamba sasa hivi ni miriziki yote, hayupo nimpe. Anasema Allah akupe zaidi, uendelee kumfurahisha mama inshallah. Na Allah ampe maisha marefu, afurahie akiwa na afya njema katika maisha yake.